Nimeona machungu, yamenitoka machozi.
Kisicho riski hakili, mtaka mali ogopa mani. Ona.
Ona, hey, yeah. Ona, la, la, la.
Nisikilize. Katika maisha, ukiwa na kiu ya maji, kuna watu hutaki kuomba maji ya kunywa. Ukiwa na njaa, kuna watu hutaki kuomba chakula. Sijui unanielewa?
Hivi unataka kumaanisha nini?
Najua huwezi kunielewa, lakini ukichukua muda ufikirie maneno yangu vizuri sana, nadhani utanielewa vizuri. Namaanisha hakuna urafiki kati ya muwindaji na nyama zilizoko porini.
Nawashukuru kwa kuwa mmeponda muda wenu kwa kuja kunisikiliza. Na kama ilivyokuwa desturi yetu, tunakaa kwa kila mwezi kwa kujua tumeishi namna gani. Nani anakosa kati yetu?
Alex amemaliza mwezi mmoja akiwa ameondoka na hatujui mahali ambapo ameelekea.
Kwa kuwa Alex hakulaga mtu yeyote, atakaporudi atapewa adhabu.
Samahani mkubwa, mimi na swali. Hivi kati yetu si vijana tunaruhusiwa kupendana kweli?
Hiyo ni marufuku, imekatazwa.
Sasa Rose anauliza swali gani hiyo?
Pia nimeshangaa sana.
Samahani mwenyekiti, mi nitaka tu kukuuliza kitu kimoja. Tulipokuwa kwenye shamba la mzee Kapoko, unajua si kazi yetu tu ni kulimiana, lakini hajatupea pesa, so mi nahitaji tu ungelifuatilia yale mambo.
Hiyo sio shida kubwa, na tutaifuatilia. Nitaambia wenye hekima watamtembelea na yote itakuwa safi.
Asante.
Na hisi yote ndo ile, ama kuna swali yoyote?
Hapana.
Hapana, hakuna.
Hapana.
Kila mtu anaweza karudi kwenye kazi zake.
Asante mkubwa.
Mbele yote nitaomba mnisamehe, maana si kawaida kufanya vikao vyetu sehemu kama na hii, lakini nilishurutishwa kuwaita tu, maana mnajua siku zote mvumilivu hula mbivu, na wakati unavyofanya kazi inaomba pia ufanye kazi kwa bidii. Na kama niliwaita ilikuwa ni kuhusiana na swala la Mabuti. Imefika sasa zamu yako mzee. Maisha umeyajua, umepata mafanikio, lakini kinachobaki kitu kikubwa tena zaidi ni kutumikia utajiri wako na si kitu kingine tofauti na kutoa kafara, au sio? Lazima utoe kafara, na kafara yako hatutohitaji mtu mwingine, hatutohitaji mtu wa mbali isipokuwa your father, bana yake baba yako mzazi, tunahitaji damu yake. Na nimemaliza.
Tafadhali sana. Unajua jambo kama na hili limekuwa jambo gumu sana kwangu, kwa sababu mimi nimebaki na baba moja tu ambao ni babangu.
Mabuti, si jambo la kujiswali mambo mengi na kutafakari, maana kila kitu nilikueleza na nilikwambia kuingia kwenye chama chetu ni lazima kutoa kafara. Kama kafara imehitaji baba yako, hakuna kipingamizi, ni lazima ufate haya masharti. Full stop.
Unafuatwa. Nimebahatika kuwatumia. Umefanya kazi njema sana. Sikia, mimi nakupongeza sana. Jinsi gani unataka pia ujiunde na kundi langu, nitakupa mtihani wa mwisho.
Mtihani wa pili mkuu.
Wala usijali, si mgumu. Kuna mtu tukionana tutapambana naye. Na huu ndo mtihani wa kukufanya wewe mshujaa kwa gundi langu, wala usijali.
Mkuu, lakini si mimi mgeni tu, sijazoea sana vya kupambana na watu.
Unataka ujiunge, unataka nini?
Hapana, mkuu, nataka kujiunga.
Ndo wa mwisho sasa. Unanielewa? Nadhani unanifuata vizuri. Potea. Na kusubiri jioni.
Munisikilize niwaambie, msiposhika kumbukumbu za mlipotoka, huenda mtasahau mnapokwenda.
Chizi, sikiliza nikwambie, ina maana sawa kutufanya kama machizi wenzako?
Anifa, kuna nini?
Mzimu. Mzimu?
Tangu lini hapa kijijini pawe na mzimu? Hamuna la mzimu.
He, makubwa. Wewe nakwambia siku zote nenda kanisani. Wapi na wapi hapa kijijini kuwa mzimu?
Munisikilize niwaambie, msiposhika kumbukumbu za mlipotoka, huenda mtasahau mnapokwenda.
Chizi, sikiliza nikwambie, ina maana sawa kutufanya kama machizi wenzako?
Hivi wewe chizi, kwa nini unaendelea kutufuatilia lakini? Eh?
Tuondoke, wewe unatupotezea muda.
Chizi mjinga, siwezi kupoteza muda wangu hapa kwa sababu yako. Mimi naondoka.
Leo ndo nimeamini kisicho riski hakili, mtaka mali ogopa mani.
Bado mnisikilize. Jogoo anapowika anasahau kuwa alikuwa yai, na anapochinjwa anasahau kuwa alikuwa na wika. Sijui kama mnanielewa.
Clara, Esti, naona huu chizi anatuzingua bure tu. Huyu ni chizi tu, na tukiendelea kufuatana naye hapa, sisi pia watatuona machizi kama yeye. Tuondoke.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, ni aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike.
Haya, mpenzi wangu, kama nimekuita hapa, nina mambo mengi sana ya kukueleza. Unajua mpenzi wangu, nyumba yangu ni kubwa sana, na ndio maana nilitaka mara moja uhame mara moja, kwa sababu muda ambao mimi nataka kusafiri, wewe ukibaki hapa kulinda nyumba.
Jamani. Hebu basi, sawa. Nitaanza kwanza nizungumze na mama. Alafu nitakwambia jibu.
Hapo nashukuru kabisa.
Wala usijali.
Haki.
Nitazungumza tu na mama basi. Yeah. Okay basi. Baba ndio.
Asante.
Sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda. Aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini kisicho riski hakili. Mtaka mali ogopa mani. Ona.
Ona, hey, yeah. Ona, la, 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 la. Nimeona machungu yamenitoka machozi.
Balikyetu, hatya nabirikukubala. Inabiritsuka erinywa ebuyi. Hatya nabiribulha ngamakwakyi amahulha kifo kya rafla. Neryo muronde yabalwana baronde esyisuka nebipaghu thukathakulha kaburi.
Sawa sawa.
Atya nakukubere basi.
Baba, mbona umepona tu, lakini kitu gani kimekukuta baba? Laiti kama ingekuwa hapa asingekukuta. Kaka, uko wapi babangu? Mimi amefariki. Babangu ameniacha mimi. Babangu.
Wajinga kusifia ujinga wao. Ni mara ngapi nimwambie msiingilie kata zangu? Mtaa Blengera nimewachia, kata Mtili chembe chembe mpe nimewachia, ila mnajikuta kuwa wajasiri na kuanza ingilia kata zangu. Nikisema niende kufanya pochi, mshanitangulia zamani. Ole wenu, narejea, ole wenu ikijitokeza mara ya pili. Nisikie kwa makini, sijaja hapa kwa ajili ya kupambana FU, ila nilija hapa kwa ajili ya kuwapea onyo. Ole zenu ikijitokeza mara ya pili, nitawakata vichwa. No! Usijali, kila kitu kitakuwa poa. Na nielewa.
Ndiasi,
Naam.
najua watu washajua kazi na maelekezo yote washaelewa, maana wamekuwa na wamekawa kwenye chama. Ndio maana yake niliona si bora kuendelea kufanya kazi kwa mji wetu peke yake wa Butembo, maana shida linaweza kutokea, na wakati biashara zote ziko hapa, si tunaweza kuanguka. Ndio maana yake inapelekea wakati nimekaa nimefikiria, niliona ni bora muda wowote ule, wakati yote ile naweza kuondoka. Ila kuondoka kwangu usifanye chama kuanguka, ama usifanye watu kujuta na sisi, ama kujuta kujiunga na sisi, maana tumeshikamana, tumeahidiana mpaka kufa tutakuwa tuko pamoja kwa pamoja. Na kukuamini kwangu niliona ni bora nikienda, nikisafiri, ubaki mkuu wa chama, yani msimamizi. Jitahidi sana wasichana na vijana watafute watu wengine watakaojiunga na sisi, angalau chama kikomae. Maana na kuelekea sio kuenda naenda kufanya anasa, sio kusema naenda kufanya bata, lakini naenda tu kibiashara. Na nikifika nadhani ripoti zote utakuwa unanipea, au sio?
Asante sana kwa kuniamini. Siwezi kukuangusha, maana umenipa mwelekezo wote na najua jinsi gani tunaweza kuelekeza chama ili kikue tena zaidi na zaidi, bali sitakuangusha, I swear.
Na unajua watu wakishafanya kazi ama walioenda kwa kitanda walio na makubaliano hawawe na shida. Na nitakapoenda, mtu wa kwanza kukuletea ripoti atakuwa ni boss ya kike.
Shukuru sana.
Na kuamini sana.
I trust.
Samahani kaka.
Kaline!
Ndo mimi. Samahani, mimi na swali, lakini kwenye kata watu wote wanakujua kuwa ni chizi, lakini mimi nikikucheki nagundua kuwa ndani mwako kuna kitu. Hivi unaweza kuniambia kuwa shida ni nini?
Sikiliza nikwambie, nikupee kama mfano, alafu utaniambia kati ya hivi viumbe viwili nani mjinga. Siku moja njiwa na kunguru walikutana mahali ambapo kunajaa watu sana. Njiwa akaanza kumtusi kunguru, akamwambia, wewe unaanzaje kufika hapa? Wewe ni mtu unakula vitu vya lalani, unalala kwenye miti, lakini mimi nakula mchele, nakula nyama, nakunywa maji, nalala pia kwenye nyumba nzuri. Kwa busara ya kunguru hakuweza kumjibu hata neno moja. Lakini tena kwa mara ya pili walikutana sasa wale wawili, viumbe viwili. Kunguru akamwambia njiwa, nisikilize nikuambie, mimi sikukosa siku hiyo majibu ya kukupea, lakini ilikuwa ni busara tu nilitumia. Sikatai, mimi ni nyama chafu, nakula vitu vya yalalani, nalala kwenye miti, lakini usisahau kati ya wanyama ambao wanaishi siku zengi duniani, nami nipo naishi miaka 100. Sikatai wewe unakula nyama, unakula mchele, unalala kwenye nyumba nzuri, lakini kitu ambacho umesahau, yule yule ambaye anakulisha mchele, nyama na unalala kwenye nyumba yake, siku atakapokula mboga za majani, ni wewe na familia yako nzima ndio mtaliwa. Niambie, kati ya wale wawili nani mjinga?
Ni njiwa ndo mjinga.
Nadhani umenielewa.
Lakini kaka, mbona ninavyokuona wewe ni mtu muhimu kwenye jamii, alafu kwa nini hali hii?
Nisikilize nikwambie, usihukumu kitabu kwa jalada lake la juu. Fungua, soma yaliyoandika ndani.
Asante.
Kali.
Ndo mimi naelekea kwanza kuchota maji.
Okay.
Yeah.
Kijana, tumekuja kwa mara ya pili. Kama tuliweza kumaliza ndugu yetu wa damu, ninyi sio kitu kwetu.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini kisicho riziki hakili, mtaka mali ogopa mani. Ona.
Ona, hey, yeah, ona.